أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها، ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها، وكان الله على كل شيء مقيتا. وقال تعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. عن ابن سعيد قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله عز وجل لم ينزل داء إلا أنزل له شفاء، علمه من علمه وجهله من جهله، رواه أحمد. Ndugu zangu Waislamu, niombe kutafsiri aya hizi mbili na hadithi hii moja, alafu tuendelee na maudhui yetu hii. Aya ya mwanzo ambayo ipo katika Suratu Nisa aya nambari 85 inazungumzia tiba. Inasema mwenye kusaidia msaada mwema ana fungu lake katika hayo. Kusaidia sio mutlaka tiba, inazungumzia kuelekeza watu katika kheri. Na mwenye kusaidia msaada muovu naye ana sehemu yake katika hayo, na hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye ujuzi juu ya kila kitu. Lakini pia aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema, na tunateremsha katika Qur'ani yaliyo na matibabu na rehma kwa waumini. Suratu Bani Israil, Bani Isra aya nambari 82. Ama hadithi ya Ibn Sa'id, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Mwenyezi Mungu hakika Mwenyezi Mungu mtukufu hakuteremsha, hakuleta ugonjwa ila ameuteremshia au ameuletea dawa ya kuponyesha. Akamfundisha aliyemfundisha kutibu wenziwe, na akamfanya asijue aliyemfanya asijue. Hadithi ya Ahmad ibn Hibban. Ndugu zangu wa Kiislamu, ni rehma Mwenyezi Mungu kukupa elimu ya jambo. Ni rehma kubwa akakufadhilisha ukajua kitu hasa na mwingine asikijue. Na yule ambaye Mwenyezi Mungu hakumjuvisha basi awe mpole, asiwe mkali tu wa kutoa maoni, awe mpole. Leo fiilia kwa haraka tu tutajifunza jambo la kuondosha sihiri na hasadi na majini, tena kwa mukhtasar, lakini vitendo zaidi, na uone kuna umuhimu kweli kwamba hii kumbe hasa pamoja ni jambo limekaa kidini kiimani, lakini ni tiba hii. Ni tiba ambayo si kwamba uitolee sadaka tu, yafaa umlipe yule ambaye anakushughulikia, kwa sababu akifanya tiba inavyotaka baadhi ya harakati kadha wa kadhaa lazima azipitie kama tutakavyoona. Alakhi, ndugu yetu kijana wetu Muhammad, huyu ni qari mzuri, si kwamba ana maradhi, lakini mimi na yeye leo tunashirikiana kufundisha jamii kwamba watu wafanye usahali kufanya matibabu ili watu wapate kufahamu. Kwenye tiba, yule mtendaji wa tiba zamani za kale, wakati tunakwenda khuruju fi sabilillah, mumkin thalathata shuhur, thalathatu ayyam, imma 40 yauma au 4 shuhur au 4 ashhurin, pengine siku 3 au siku 40 au miezi 4, 4 months.
Kuna wengine walikuwa wakipinga zile harakati na mpaka leo zapingwa, japo ni harakati nzuri, zimetulea, zimetupa imani. Mmoja kati ya mashekhe aliokuwa akitetea juhudi hizi alikuwa akisema hivi: watu wote wanaopinga juhudi hii hawaijui, wanaisikia. Waifanye kwanza alafu ndo wapinge. Wanasikia sikia tu lakini hawaijui, kwa sababu ili uijue mpaka utoke na ilivyo. Na hili jambo la tiba watu ni wepesi kulichukulia kwa sura nyingine, kwa sababu hawajalifanya, na kama wamelifanya hawajalifanya kwa kiwango hitajiki, hawajaamua kufuata taratibu zake wakaona uzito wake. Kwa hiyo wanaliongelea kirahisi rahisi, wanaliongelea kirahisi rahisi jambo hili, Ikibidi lisitolee sadaka yoyote. Lakini ukitizama kuna baadhi ya huduma ambazo zinaendeshwa, mfano mashule, mataasisi, unakuta yana gharama kubwa kuliko hata hayo ya wasiokuwa wa dini hii. Mara nyingine inatokea vitu kama hivyo. Ukihitaji mazingira mengine msaada, unakuta mambo mazito. Au zikijengwa hospitali lakini za kizungu, za private, za Kiislamu, utakuta kosti zake mara nyingi zinakuwa juu kweli kweli. Kuna pahala wala mimi sipatuhumu, Mungu apajalie pazidishe kheri. Nilienda hospitali moja ya serikali, nilikuwa na mke wangu alienda kujifungua pale, ni gharama ndogo, sijui hata kama laki inafika, haifiki. Haifiki. Umesikia Sheikh Omar, haifiki hiyo gharama. Na huyu mke alijifungua hapo kwa operesheni, umeelewa sawa sawa, haifiki laki. Government ya kiserikali. Tumepatwa na dharura tukaingia pale, huduma ilikuwa nzuri sana, alhamdulillah. Lakini nikampata mke wangu mimi sasa mwingine, ile mke wangu mwingine yule hakuwa na mambo ya operesheni, ila ile hali ya ujauzito ilikuja haraka. Basi tukaenda hospitali zetu za Kiislamu. Alipofika manake kaenda kukaa kitandani na kujifungua, hajafanya huduma yote, 500,000. Umeelewa sawa sawa? Lakini kwa rukia tu, hivi hivi rukia ina kazi. Mimi namfahamu hasa mwanachuoni tulotoka naye Tanga huko, aliuliwa kwa sababu ya kumsomea mtu majini Bagara tu, mwanafunzi wa Zaharau maarufu. Mtu anamsomea na majini, yule mtu na majini yale, akaambia wewe ustazi unijui, ngoja nitakuonesha. Kaenda kuchukua jigongo akampiga kwenye kichwa, yule ustadhi akafa, ikawa sababu ya kifo chake. Ni kazi hatarishi hii. Unaona hapa ninavyoongea hivi. Juzi alikuwepo mama katoka mbali, katoka Arusha huko. Mimi niko na hali ya homa na nini na kifua. Vijana tele wapo, miongoni mwao huyu bwana msomeni, kakataa, asema mimi nimetoka mbali, nimemfuata ustadhi, ansomee mwenyewe. Ustadhi aumwa, hata kama aumwa, mimi nimetoka mbali, nimemfuata yeye, na kama hamtaki basi mimi naondoka, ni haribu nauli yangu. Ikabidi nitoke nimsomee, na haikuwa mchezo. Yaani ndio nataka kumaliza kisomo ndo anaanza kulipuka. Nikasema Mungu wewe utajua mwenyewe. Hichi kifua zamani nishapiga hijama, maana dawa zote zilidunda, kajifanyia mwenyewe hijama. Moja kati ya ahli zangu akamwambia wewe una moyo mkatili. Kwa kule Kizanzibari sema ntume huyu ana moyo mkatili. Au mwankikoho. Basi nikajichanga kwa ajili ya kikohoo kile. Kikohoo maana yake kifua, lugha ya Pemba hiyo. Moyo mkatili maana yake moyo jasiri. Ni kujikata, si jasiri, naumia. Na kadhia ni kubwa. Tuache nini? Tusiache. Mmoja kati ya shekhe alonipa ijaza Mmoja siku hizo aliniambia, nikamwambia shekhe, angalia huku nini? Ah, bwana nimegongana na gari kubwa roli, mimi nina roli bwana, ajali hii. Akanambia shekhe, wewe hutofanikiwa maisha, kila saa mara umeenda Kongo na maroli. Kaa somesha watu chini, ombea watu dua, Mungu kashakupa ulimi huo. Kwa hiyo mimi sikuonei kheri we kuzunguka, fungua madrasa, somesha, kaa. Na ndo urathi wa kule kwetu chuoni, mtu akisomeshwa asomeshe, si kwamba wenzio kazi hizi hawaziwezi. Mbona Mungu atakupa riziki humu humu? Nikasema huyu mtu wangapi ananiambia, wacha nikae chini. Na shekhe mmoja akaniambia, sikiliza bwana, nimemshuhudia binti kartadi kwa sababu ya kukosa tiba. Nikamwambia sasa shekhe, mimi niko na gereji yangu, nilikuwa na gereji yangu na hata sasa hivi nina future ya kufungua, japo nisimamie, najua kitu kikiwa ndani ya damu. Nikamwambia shekhe, mimi kule gereji naona napata zaidi, lakini nikikaa tena alif b t th nitazarauliwa. Kuna pahala niliposa zamani, nilikuwa nasomesha chuo mtaa huo, tena mzazi huyo ambaye namsomeshea mwanae, huyo mwanae shekhe mwenzangu akaona huyu anakufaa shekhe, uanze naye maisha. La mwanzo yule mzazi alitukana, sema mwalimu mwenyewe hana kazi, kazi yake alifu b t th, siwezi kumpa mwanangu akafa njaa. Anasema shekhe, mimi nina ufundi bwana, watandharau, mimi najua kutengeneza meli, najua kutengeneza treni, najua kutengeneza eti treni nini, wiring hizi mashine, magari, sawa, mimi fundi bwana, everywhere mambo yangu yanahitajika tu, wacha nikapige chuma huko, gari za mashindano naweza, wacha bwana, umu Allah atakupa. Tukakaa tukaamua kufanya tiba, kwa sababu nilikuwa sehemu yangu ni Tanzania One katika talanta ya utengenezaji magari. Hata wenzetu walitubeza, sasa da, gereji ilikuwa inaitwa Dogo, ambia da, yani Dogo na ufundi wote nasikia sasa hivi kawa mustazi, wao waseme ustazi, kawa mustazi kabisa sasa hivi. Tena wale wa mustazi wale wa vipedo wale wanaovaa nguo fupi. Sasa hivi nasikia jamaa la msikitini tena kawa mganga. Kwa sababu ya ruqya za sharia. Sasa yule mwalimu akasema, kaa, kulikuwa kuna madrasa, tibia hii madrasa yetu, na mzazi yoyote mtoto wake utakayemshika kichwa tutamwambia akulipe inshallah, lakini wachana na mambo yako ya magari. Mbona shekhe, niache fani hii nimesaga, ambia hata hii ya chuoni utakula katika kheri, utadumu katika kheri. Bwana, nikagoma, nikasema nimsikilize shekhe. Wale watoto nashukuru walikuwa kila leo wanalipuka, nikaa nasomea sana, faida walioipata wamehifadhi juzuu 30 ambayo ilikuwa washindwe kwa sababu ya mtihani wa mashetani. Lakini sambamba na hivyo wamekuwa wake wazuri, wameenda kwa ume zao. Alhamdulillah, nashukuru mkono wangu unahusika. Kuna watoto walifungwa sauti na mashetani, hawezi soma. Mimi nakuja na alititi namtia hapa kwa kolomelo, mtoto anazungumza, namsomea, wanamaliza masomo. Siku mbili tatu kadondoka, naitwa, naenda huko mavyuo huku, nimeenda sana huku. Sasa watu wengine wakiona vitu kama hivi utasikia, hiyo biashara, hiyo biashara. Hawa ni watu wasiojua jambo. Halafu nikwambieni, tukome na hili. Hili tukome nalo. Hisia ya mtu sio dini bwana. Hisia ya mtu sio dini. Dini ina taratibu zake. Usitoe fatwa kutokana na umejisikia usemeje. Maana mwiko tuliokuwa nao sisi ile kusema sijui au kunyamazia jambo hatunalo. Hisia ya mtu si dini. Unasemaje shekhe huyu Mwalimu Dimoso hizi hutuba zake? Yaani hujaenda kuingia hata upande wa Mwalimu Dimoso ukampa udhuru, kwa nini anaongea hivi? Anajifili vipi na amefikiria nini kuzungumza kitu kama hichi? Sasa wewe midamu umeshaulizwa tu, unamjibu yule muulizaji, unaona hivi anavyoongea sawa sawa? Ah, si sawa. Si dawa ya mtume. Dawa ya mtume ni ipi sasa? Unaona jambo la Sheikh Dimoso zuri, tena awezeshwe. Si unaona Pemba huko wapi juzi ananiambia wanamuita, nikamwambia uendi na mimi nakuita, unabaki hapa hapa. Hivyo tusirefushe mada. Kwa hiyo Niseme tu Mungu akushike mkono. Wewe unaopiga piga kelele, unaona kama hizi ruqya hazina msaada. Mimi nikuambie tu jambo moja, ukishikwa usije. Na umuombe Mungu, wale wanaugua majini wallahi hawapendi. Mimi nimekutana na watu na wao, mtu alia, shekhe, haya yakiondoka nitaondokewaje na dhiki hii? Ndoa zafa kwa madudu haya haya. Kwa hiyo hii ishu ni pasua kichwa. Haimtizami mtu yupo serikalini, na inaweza ikamfanya mtu tahira wakati wowote, mtu kuwa chizi wakati wowote, mtu kufa anytime kwa sababu ya mashetani, mtu kupoza kwa mashetani. Unaona kitu sahali hiki. Jambo hili lingekuwa mfano ni la kiserikali, au ingekuwa ni mahospitali makubwa ma private, au linapatikana huduma yake nje ya nchi, maskini sijui kama tungeweza kutibiwa majini. Mtihani. Na watu wanaugua, sio kwamba ni vitu vya kubunibuni tu kwamba wasomee watu, sio kusomewa peke yake, kuna shughuli nzito. Huyu kijana Muhammad mfano wake, ya maneno yapelekeni hivi hivi watu wayazingatie. Nasema hivi kwa sababu munafikuna ndani wapo, kuvunjana moyo inatokea mara nyingine, na wengine ni ufahamu mdogo, lakini Allah atuwezeshe. Huyu mfano ana matatizo, biashara zake au kazi zake hazikai sawa, afu mfano wake pengine ana vitu vinatembea tumboni, anaota ndoto za kutisha, anajihisi apige makelele, anajihisi afanye fujo. Ni juzi tu hapa katika watu wanaonizunguka, mmoja alikuja akaniambia, shekhe fulani kaniambia nimsomee. Nikamwambia na nini? Asema nahisi kama kuwaua watu tu, kupiga tu, mtu ana hasira. Yeye mwenyewe kajishtukia, asema hapa nitakuwa nimeshikwa na mdudu. Au mtu kama huyu, Mungu amwepushie, unakuta anazimia masaa mengi, adondoka ovyo kifafa. Katika dalili za mashetani ni nyingi. Au pengine na mke wake hawezi jambo, vitu kama hivyo vinatokea. Hizo ndoto za vitisho kwenda mbele, au ndoto akiamka amechafuka. Sasa akishafika kama hapa, hizi dalili zote baada ya kumuona anazo, itabidi nimfanyie ndugu yangu arruqya shar'iyya. Kwanza arruqya shar'iyya lazima nimuogeshe maji ambayo aliyaoga Nabii Allahi Ayub ili aondoshe hasadi. Nitamwambia ifuatavyo: shekhe, maji haya ingiza mikono miwili, usidondoshe hata tone chini. Unaona anavyofanya hivyo, ingiza mikono miwili. Haya, sukutua kwa mkono wa kulia, afutemea umo umo. Osha maji kwa mkono wa kulia uso, osha mkono wa kulia kwa mkono wa kushoto, osha mkono wa kushoto kwa mkono wa kulia. Ingiza mguu wa kulia bila kutoa mkono huo, hivyo hivyo. Aha. Osha mguu wa kulia kwa mkono huu wa kushoto. Ingiza mguu mwingine huo usiutoe. Aha. Osha kwa mkono wa kushoto, kwa mkono wa kushoto. Ewa. Haya, chukua maji kwa mkono wa kushoto, pangusa goti la mguu wa kulia. Chukua maji kwa mkono wa kulia, pangusa goti la mguu wa kushoto. Haya, ingiza pindo la nguo ndani. Hiyo kanzu chukua tu uweke kwa juu. Aha. Hivyo basi. Haya, toka kwenye maji. Haya maji yashakuwa tiba. Kama haya maji yashakuwa tiba, itabidi haya maji yamekuwa tiba, lakini naomba nimtoe hasadi vile ninavyomtoa hasadi, halafu ndo nianze kumsomea. Ngoja nikuoneshe jinsi nitakavyomtoa hasadi.
Namwagia kwa nyuma, hapo ataisambaza na mikono, alafu atatia nia ya kuondosha kijicho pamoja na hasad.
Mfuko mmoja. Maji ya hasad. Haya, sambaza.
Haya, baada ya hapo, baada ya kuoga maji hayo, mafuta yaliyochanganywa mengi atayapaka paka mikononi, atayapaka mikononi. Baada ya kuwa hapo tayari alishayapaka katika mwili mzima. Sasa mafuta haya baada ya kuoga maji yale ya hasadi anayapaka mwili mzima wote, kisha baada ya mwili mzima wote, kisha baada ya hapo anayapaka na tundu zote za mwili. Kisha baada ya kupaka anaelekea kibla, katu hapa. Akielekea kibla sasa hapo namtilishania nami ninatiania, tunaanza kumfanyia ruqya ya sharia. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Ruqya inasomwa, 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 inasomwa. Ikishamaliza ruqya ya sharia kwa ukamilifu wake, inachukua kama dakika 20 au na ziada. Kinachofuatia hapo ni kuanza kumfukiza mgonjwa. Yani njia hizi ukizitumia insha Allah, yani ukimaliza tu hapa kwa kisomo mwenyewe unamkuta tayari ashakaa sawa. Baada ya hapo itabidi nimfukize. Sheikh Hussein, naomba fukizo. Itabidi nimfukize mgonjwa. Hapo atafukiza dawa ambazo zishachanganywa, ambazo dawa hizi, shika fukiza hii, ni kwa ajili ya kuondosha sihiri, na kama ana sihiri kuitapika pia anaweza akaitapika. Weka kidogo tu. Mfano wake kama hivi ndo anakuwa anapata bukhuri, anafukiza namna kama hiyo, ndo moshi kama hivyo unavyotoka. Unajua dawa za mvuke huondosha maradhi na kadhalika. Akishamaliza kama hivi, basi naomba mfuniko wangu huu hapo nifunikie hii, naomba chakula cha dawa. Akishamaliza mgonjwa wetu, tunaingia sokoni. Tukiingia sokoni, basi mfungue Sheikh. Tukishaingia sokoni, tunamwandalia vyakula kwa ajili ya sihiri maalumu. Chakula hiki maandalizi: mafuta ya alizeti, vitunguu swaumu na vitunguu maji, viungo vyote vya pilau, giligilani, sijui nini, mdalasini, vizima ambavyo havijatwangwa, nazi, karoti na mboga za majani zisizopungua aina 10, nyanya, mchele pamoja na maharage yale mabichi. Hivi vitapikwa, vitakaangwa, vitapikwa pilau ya dawa ambayo mtu mwenye majini ya kila utasikia na uchawi. Na chakula hiki kwa wale wanawake waliopoteza uzazi ni mujarrab sana chakula hiki. Yaani ni chakula tu, isipokuwa viungo vimezidi mpaka vinatia karaha. Hata wale wenye istihadha, hedhi isokoma. Chakula hiki upikaji wake, wanasema upikaji wake, vikaangwe vitunguu maji mpaka viive, viwekwe vitunguu thaumu, viwekwe viungo vyote vya pilau na visitwangwe, ziwekwe nyanya, yawekwe maharage yaliyoiva, kisha tui la nazi. Ziwekwe mboga za majani zilizokatwa pamoja na karoti, uwekwe mchele, kisha chakula kisikae muda mrefu jikoni. Kitu cha mwisho iwekwe iliki. Ulaji wake, matumizi chakula, mgonjwa asomewe suratu kwanza Waqia, suratu Jinni na suratu Fathi. Kisha yasomewe maji suratu Fatiha mara 7, Ayatu Kursi mara 7 na aya za mwisho za suratu Baqara mara 7. Kuanzia Amana Rasul anywe mgonjwa kabla ya kula hicho chakula. Asile chakula ila anuie kwanza. Chakula hiki kiliwe siku 7, yani kipikwe kila siku na kiliwe kutwa mara 3, na ni bora mgonjwa ikawa ndicho chakula chake kwa huo muda wa siku 7. Jini anaondoka, ndugu yangu Muislamu.
Chakula chenyewe ukikifuatia haki yake kukiandaa kinaenda karibia 19,000. Chakula chenyewe pika nyumbani kwako, ukitekeleza haki zake ni 19,000. Tena hii ni hesabu ya kipindi hicho cha nyuma. Sawa eh? Anakula sasa mfano wake. Hapo ashasomewa zile sura afu anakula. Ni chakula cha kawaida kwa mtu mzima, lakini mgonjwa yani akipeleka hapa
Nyanyua juu kidogo.
akipeleka hapa kidogo, yani mfano mgonjwa, umeona? Unaona mgonjwa hiki chakula akipelekwa kwanza mkono unatetemeka akipandi.
Kwa mgonjwa.
Alafu akila tonge moja, kuna mama mmoja alimpa tonge moja, alivyokula hichi kipande cha chini chote kikawa hakifanyi kazi. Niambia ustaz nimepoza, ustaz nimepoza. Nikamwambia ongeza, ndio kupona kwenyewe. Siwezi, nikamwambia kula. Alipokula nikasikia nishwa uchawi. Wewe ustazi umetokea wapi wewe? Hii ni aswal jini, sumu za jini ile. Hata majini Maimuna sijui mahaba na nini. Habari yake nzito jamani. Wamama ambao hedhi hazikatiki. Yaani kama ni hedhi ya majini, mchome sindano utakavyomchoma inatoka. Maana kuna watu watoka hedhi mpaka aenda kuchoma sindano, damu ya muisha. Istihadha. Simie jamani. Haya mtume wenu hamuamini. Mmoja kule kwa Bulughul Marami tulimsoma Fatima bin Hubeishi, kitu kama hicho. Alimwendea Mtume Salama akamwambia mimi nina damu ya hedhi nyingi. Mtume asema hiyo si hedhi, innaha raqdhatun min ash-shaytan, ni mguso wa shetani. Inaitwa istihadha kitaalamu. Mtu akiwa na istihadha, wewe umtafutie vidonge, sijui umpe matangawizi. Mtu mwenye hedhi ya dharura tu ukimpa tangawizi na kata. Mtu kapewa tangawizi, mtu kaenda kuchomwa sindano, lakini damu ina kama bomba, mpaka anakuwa hana nguvu, mpaka anaongezewa damu. Wewe unajua shari ya majini wewe? Mpe hichi chakula, una kimya. Uzazi umefungwa, unajua zile uterus, kizazi kile, mashetani wakiminya ile mishipa, mtu azai. Akipimwa hormone balance, mayai yako sawa, lakini riziki hiyo hamuisikii. Jini anaharibu fuko hilo, vitu hivi. Alafu vile vile umshughulikie mtu akwambia, shekhe, mimi nilikuwa najua tiba bure, tunapataje hivi vitu hivi? Aklia ile unapataje? La mwisho, mgonjwa ashakula chakula, sasa anaenda zake kulala kwao. Nataka alale usingizi mzito, aamke mzima, asachi kila uchawi mwili. 7 vitunguu swaumu. Wahid, umeona, ithnain, thalathatun, arba, khamsa, sita, saba. Hizi punje 7 hizi vitunguu swaumu hivi vilivyomenywa hivi, mgonjwa aviponde. Akishaviponda akamuulie ndimu 3, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Akilala usiku apake mwili mzima wote, akiamka mzima wa afya. Tena akiamka asubuhi asile kitu na asioge vile vitunguu mpaka aje hapa nimsomee kisomo. Kwa hiyo hiki chakula siku 7 na hivi vitunguu vinaendana siku 7. Ila mashallah taratibu nzuri za ulama hizi wazoweka. Lakini nashangaa mimi nafurahi ni siku 7, lakini nikimfanyia mtu siku ya kwanza ashapona. Sasa nimpe siku 7 za nini? Nampa kinga. Kinga nitampa chupa hizi 8 za kutumia za mashetani zote hizi, nitamwambia akatumie, alafu baada ya siku 7 aje tuangaliane hali. Sawa, baada ya siku 7 aje tuangalie hali yake, atakuwa bila shaka amepona. Kikubwa zaidi ni kumpa masharti ya kiuchamungu. Kwa kifupi, ulipokamata kamata basi pafanyie kazi na wewe ujaribu. Yule ambaye si mambo yake njoo, njoo inshallah. Sisi bwana kazi zetu ni dua tu, na dua ni ibada. Hatuna kazi zingine tunazozipenda isipokuwa ni dua, inshallah kheri. Na walimu wasione haya, maimamu wasione haya, baadhi ya mashekhe wasione haya ambao wametatizika na fitna. Wao wanaona kama kurogwa si fani yao. Fani yao. Mtume arogwe wewe nani? Utamshinda mtume wewe? Watu wamemtingisha Nabii Allahi Musa. Faujasa fi nafsihi khifa.
Akawa na wasiwasi, kulna la takhaf innaka antal a'la. Aliambiwa usiogope Musa. Usiogope Nabii Allahi Musa. Kwa hiyo sihiri zipo, hasa hao maimamu wao kutia na chura tumboni kwa sababu ya mimbari, wanaonewa kweli kweli. Wanaonewa kweli kweli. Mtu ambie shekhe, wananiangalia kwa ubaya, na wanakuangalia ubaya kweli kweli. So uongozi ni mtihani. Njoo tutafanya mambo na itakuwa ni siri yako, kwa sababu tushafanya hivyo sana. Mtu akiwa daktari anayejinasibisha na tiba, miongoni mwa uweledi wa kazi yake awe na siri ya mambo ya watu, kwa sababu kila mmoja ana kadhia zake. Sio umemtibu mtu ushapatia pa kuongelea mawaidha. Mstiri. Isipokuwa nataka niseme tu heshima zao zitahifadhiwa. Lakini si hao tu, na wasanii waje. Baki kuna watu wengine wanatetemeka, nikifika yule Sheikh Simkali atamfukuza. Inshallah kheri, uje uchi hutofukuzwa. Utapewa taratibu, sio unataka kusaidiwa. Na siwezi kukuongoa kwa siku moja. Nitakuongoaje kwa siku moja? Kweli akuja mtu hapa Rastafari, ndio imani yake, lakini hajafuata wakati huo mawaidha tu, haifuata tiba. Sema huku kwenye tiba sasa kuna program, mtu kuvaa kisharia, stara na nini. Kwa hiyo mambo ya namna kama hiyo. Kwa hiyo watu waje tu. Na la mwisho kuwatoa hofu, hatutizamii, lakini pia hizi ni tiba za sharia ya dini, sio tiba za kishirikina, sio tiba za kishirikina, ni tiba zilizokuwa tahara. Na narju inshallah an nafuza biridha Allah, tunatarajia tutakwenda peponi kwa kazi hii. Nikome hapa, Mungu ansalimishe na fitna za majini mimi na hata wewe unayetizama, niseme waila liqa.